Mtazamaji, tumeamua tu brainstorm, tupo katika fukwe za Coco Beach, Dar es Salaam, na tunajaribu kupiga story na watu wawili watatu kwa ajili ya kufahamu pengine kwa upande wao upeo wao kwa haraka unaweza ukachanganua mambo vipi. Na nafikiri ni vizuri kama nitasogea huu upande kwa sababu kama kuna vijana hivi ambao wana enjoy mandhari ya namna ambavyo Tanzania imebarikiwa, na naweza nikaanza na mmoja. Mambo vipi? Jina, mambo vipi?
Ina fresh.
Uko poa?
Poa.
Unaitwa nani?
Da Jonathan.
Nani? Nini kimekufanya leo uje ufukweni huko?
Leo kwa namna kupata upepo baharini.
Mara yako ya kwanza kuja huko?
Ngoja mara nyingi sana.
Una utaratibu wako unakuja huko? Kitu gani ambacho zaidi huwa unakifurahia ukiwa ufukweni huko?
Kwanza mandhari ya bahari, cha pili vyakula vyao miogo.
Miogo ndio mmoja ya chakula maarufu sana katika fukwe huko.
Kabisa.
Okay. Na gharama zake ziko vipi?
Gharama zake buku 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 mbili. Ice cream hapo ukipata ice cream za jelo buku mbili hivyo. Siku inaisha.
Safi kabisa. Unasoma?
Nasoma.
Kidato cha ngapi?
Nipo form 5.
Uko form 5. Bana, mimi nataka nikuchanganya kidogo kwa hesabu hapa. Niko na tuseme 50 gawa kwa 10 ni idadi ya watoto ambao utawapata wewe baada ya miaka 10. Utapata watoto wangapi?
Watu watano.
Tunarudia swali. 50 gawa kwa 10 ni idadi ya watoto utakaowapata wewe baada ya miaka 10 kuanzia sasa. Utakuwa umepata watoto wangapi baada ya miaka 10?
Watano.
Oh, okay. Naona umecheza vizuri sana. Kwa hiyo ilikuwa ni 50 gawa kwa 10 napata 5 ndio watoto. Yes, safi kabisa. Na kingine ambacho ungependa kuzungumza na vijana ambao wanapitia changamoto katika masomo, kama ambavyo unafahamu hakuna kitu kizuri ambacho kinapatikana kwa urahisi, lazima kuna changamoto mbili tatu. Unazungumza nao kwa namna gani kama kijana ambaye upo shule bado?
Cha kwanza kungatu cha kama kweli makundi. Makundi na watu unaokaa nao. Fuata sana marafiki ukasiza sana, muda mwingine kupotosha. Kwa ndo hivyo. Cha pili juhudi zako mwenyewe. Hujaangaa mwenyewe. Hivyo ndio unaweza ukatoboa vizuri.
Kabisa kabisa. Na pengine ukiwa mkubwa unatazama kuwa mtu gani, mtu wa namna gani kwenye jamii yako?
Mimi baada ya kutoka kwa daktari.
Daktari. Kama unachukua masomo ya sayansi.
PCB. PCB.
PCB, Physics, Biology na Physics, Biology, Physics, Chemistry na Biology.
Ndio.
Na daktari upande gani? Maana zipo nyanja tofauti tofauti.
Moyo.
Moyo. Okay, pengine una historia ya mtu kupitia changamoto ya moyo kwenye maisha yako?
Bibi yangu.
Bibi yako. Okay, alipata changamoto ya moyo upande gani?
Sikumbuki vizuri, ni muda muda.
Bado yuko hai?
Bado yupo.
Bado anauguza, pengine moyo wake una shida.
Pona.
Nini kilitokea?
Sikumbuki vizuri. Muda mrefu sana, nilikuwa mdogo.
Oh, uliikuta historia ya tatizo la moyo upande wa maisha bibi yako. Ndio ukachukua maamuzi kwamba inabidi nisome nisaidie watu wanaopitia changamoto ya moyo. Na pengine ukifanikisha hapo, una kingine ambacho pengine unafikiria kukifanya kama sehemu ya kuenzi ambacho ulikiamua kukifanya kwenye masomo na maisha.
Labda nilichofikia kwa sasa hivi ni kujenga hospitali. Magonjwa wengi siku hizi. Na dispensary labda.
Jenga hospitali kwa ajili ya kusaidia watu wenye tatizo la moyo. Bana, nitakutakia mafanikio mema.
Amina.
Shukrani sana. Bana, kama hivyo tumeamua tu brainstorm kidogo, tumepiga story na mwanafunzi ambaye yupo katika ufukwe wa Coco Dar es Salaam, na hapa ametuelezea machache tu ambayo yeye anadhani ndo namna ambavyo atakwenda kuishi, na ashachagua namna ya kuishi kwa sababu mpaka sasa hivi anasoma shule na yuko kidato cha 5. Endelea kuwa karibu sana na TZ Trends. Hapo ndo sehemu pekee ya kupata zile story ambazo zitafanya brainstorm kidogo, uchangamshe akili, afu maisha mengine yaendelee. We out here.